Ukiachana na hiyo story nyingine anasema kwamba muziki hauwezi kuongoza maisha yake. Si unanielewa? Anasema wasanii wengi wa kike wanaingia kwenye msongo wa mawazo sometimes hadi kubadili mionekano ambayo wako nayo ili tu kufanana na watu fulani au kuwa katika hali fulani, kitu pekee ambacho kinapelekea wengi wao wanakuwa na msongo wa mawazo kutokana na vile ambavyo wao wamejifanya. Si umenielewa eh? Kwa hiyo anasema kwamba muziki yeye hauwezi kuongoza maisha yake na kumfanya ajibadilishe kama jinsi ambavyo wamefanya watu wengine, but so good, kila mtu anaweza akafahamu jinsi gani ambavyo anaweza akajitengeneza ili kufanya muziki wake au kufanya sanaa yake kuwavutia watu zaidi. Alicious kwenye E-News.
Nafikiri kwamba watu wanafaa waelewe kwamba unachokiona kwenye television ni kitu ambacho tumekutayarishia. Kwa hiyo ningetaka nisimame hapo nione namna fulani ningefanya hivyo ndo unione hivyo. Na sisemi kwamba ni vibaya kufanya hiyo, ni sanaa. Lakini mimi kama mimi ningependa zaidi kukumbukwa kwa kazi zangu. Yaani mi bora tu usinijue mimi lakini jua Posa ya Bolingo. Usinijue mimi lakini jua kazi yangu fulani. Kwa sababu ninachokiuza sio mimi. Sio mimi, sio ndo bidhaa ambayo naweka sokoni. Ni kazi zangu. Kwa hiyo afu nazidi nasisitiza kusema kwamba just because no, nasisitiza kusema kwamba sio kwamba mimi nikifanya hivyo ndo watu wote wafanye hivyo, watu wamepishana, lakini mimi kama mimi ndo niko hivyo.
Pesa ipo. Lakini pia wasikuchukulie poa kwamba labda unakuwa kinyonge kwa sababu hela una, hela ipo.
Wanichukulie watakavyo, kwa sababu mwisho wa siku hawanilishi,
Lakini maisha ya kujikimu unayo. Twende hapo kwanza.
wale ambao wananiongezea chochote, naweza nikasema ni mashabiki ambao wananisupport, na sihitaji kujipendekeza au kuprove chochote. Ni watu ambao tayari wamenikubali. Yeah.
Hapa Bongo bwana, heka ni nyingi kwa wasanii wa kike, yani mpaka
Eka eka maanake nini?
Yani kashkash, yani ile mbwembwe mbwembwe.
Mbona unapenda mambo ya cash sana wewe?
Kipindi.
Unataka aje nikuonyeshe account au?
Tujue. Maana watu wanasema yule dada anasema yeye mpole, amekuja taratibu, ina maana hela haijamlipa ya kuanzia Bolingo.
Yaani kama tuseme hivi, anayeamini hivyo basi aendelee kuamini.
Yaani huna bodyguard kweli? Yaani huamini kwamba wewe kweli ni star wa kufuatwa airport na kamera?
Ni hivi, ukitaka kamera wa kufuata unawaita, unaelewa. Kuna muda naweza kuwa nina show Mwanza, nimeshuka hivi, watangazaji wamejaa pale, kamera zimejaa, bodyguard yupo, kwa sababu anahitajika, kwa sababu imetangazwa kwamba Alicious anakuja, kwa hiyo watu wanasubiri pale. Lazima bodyguard awe, kwa sababu sijui nani amekuja au amekuja kwa nia gani. Lakini mimi kama mimi nikitaka sasa hivi kwenda Mlimani City, sihitaji bodyguard.
Bodyguard.
Wa nini? Kwani wewe tukutana na wewe barabara utanifanya nini?
Si star.
Kwani muda huu wote naenda Mlimani City bila bodyguard, nimekufa? Si mimi hapa nimekaa hapa. Kwa hiyo sisemi kwamba siwezi kuwa na bodyguard, inatokea kwamba namhitaji. Kwa mfano nikiwa kwenye sehemu ambayo imetangazwa, au tuseme sehemu ambayo kuna watu wengi, lakini sio muda wote. Nikisema nikuwe na nikae na bodyguard hapa kwa sababu nyinyi watatu mko hapa, nitakuwa nafanya show. Na sisemi kwamba ni vibaya, nasema kwamba mimi kama mimi sina muda au hamu ya kufanya shows kama hizo.
Unajua umri wako na mambo ambayo unayafanya Alice yanatutia mashaka kidogo.
Wewe unajua umri wangu?
Hata kama utakuwa mkubwa sana huwezi kuvuka 35.
Yeah.
Sasa tunashangaa kwa sababu saizi ikiwa ni star kutoka Kenya, hizo kucha tu zenyewe zilitakiwa ziwe zinatoboa watu macho.
Ukiangalia kazi zangu kabisa, ziangalie kwa makini. Hayo mambo ambayo una expect kama ningekuwa nayo, sijui kucha nini nini nini. Kwanza sikuwa na kucha bandia kwenye video yangu yoyote. Okay, labda moja au mbili. Lakini sisi kama ni lazima. That's me, that's my personality. I don't like to complicate things. Alafu napokaa sasa hivi nafanya mambo mengi. Nina kazi zingine nje ya muziki. Nina mtoto ambaye namlea. Sasa hivi nimetoka kumwacha kwenye shule ya karate.
Na umri gani?
Mwana wetu hatumzungumzie.
Karate, yani kwamba unataka baadaye awe nani?
Karate wanafunzwa discipline, ni muhimu.
Watu wengi wanaamini kwamba labda wasanii wanatakiwa wapeleke watoto wao studios na nini kwa ajili ya showbiz. We karate.
Mtoto wangu siwezi kuwish awe kwenye showbiz, hii showbiz ya Ya kulazimishwa kubandika makucha.
Na unakuta mastaa wengi wanawaweka watoto wao mbele, wewe hutaki hata kumzungumzia.
Kama nilivyosema, kila mtu na sanaa yake na familia yake na maamuzi yake, priorities zake. People are so different. I don't want to sit here and judge. It's just that kwa sababu mimi pia kuna ndugu zangu wa karibu ambao hawako kama mimi. You cannot expect everyone to be the same. I'm just explaining myself when I hear comments like, "Why don't you have bodyguards? Why don't you this?" Then I explain myself, but I'm not saying that everyone should be like me.
Mwanao anasoma Tanzania?
Sio kwamba anasoma Tanzania, lakini yuko Tanzania kwa sasa, kwa hiyo lazima awe
Anajifunza karate.
na activities. Kwa hiyo mimi kama mimi naamua priority zangu ni zipi.
Ana miaka mingapi?
Siwezi kuendana na showbiz eti kwamba watu wakiamua Alicious anafaa kubandika kucha ndo nikabandike. No, labda nilitaka nilale nitosheke na usingizi, nisijinyime usingizi ili niamke mapema niwahi kufanya hivi na hivi na vile. Na kazi zangu zinasonga mbele, zinafanya vizuri. Kuna sehemu ambazo kazi zangu zimefika nchi ambazo mimi mwenyewe hata sijawahi kufika, hata kama sijabandika kucha. Kwa hiyo nahisi kama wanawake wanawekwa stress sana sana. Nimekaa hapa bila kuspend pesa kwa kichwa yangu and I'm comfortable and I feel like ni kitu cha kuiga, sio kitu cha kucriticize. Kwa hiyo sio kwamba kucha zake haziko sawa au nini au nini ndo mtu arushwe chini, sio hivyo. Nafikiri we have to be simple kama mama zetu walivyokuwa. Mamangu alikuwa very simple. Hata makeup nimepaka hapa, nimejitahidi, unaona. Utakuja hapa kesho utanikuta hata makeup sina, na ni kawaida.
Hapo kwenye wanawake tunajistress sana, ni kweli, na mabinti wengi wa kike wamekuwa wakipotea kwa sababu wanafanya vitu ambavyo kwenye maybe kipaji chake ama income ambayo ameingiza kwenye ustaa wake bado haimruhusu kufanya kile anachotakiwa, labda wigi la 700,000 na nini. Wewe kama Alice umeyaona hayo na ndio maana labda hutaki kufanya kwa sababu hutaki yakuumize. Ni nini wito wako kwa wasanii wa kike ambao wanakuwa na wanawaangalia nyie wakiamini kwamba ukiwa star ni lazima uwe hivi uwe hivi uwe hivi, unawaambiaje?
Mi nitazidi kusema kila mtu, kila msanii anaamua mwenyewe sanaa yake itakuwa vipi. Kuna mtu ambaye ameamua mimi muziki wangu nitauchanganya na comedy, mwingine ameamua mi nitauchanganya na mambo ya kiki, mwingine ameamua mimi hawanioni bila wig au bila kucha. Ni sawa. Mi sisemi kwamba
Lakini sasa wengine hawana uwezo huo, Alice.
wasingekuwa na uwezo wasingefanya. Wana uwezo, labda sio uwezo mzuri, lakini hayo ni mambo yao. Mimi kama mimi I make my priorities very clear. Kuna vitu kwangu ambavyo ni muhimu zaidi, na sio kucha wala sio wigi wala sio kiki wala sio ndo we uamini nina hela au sina. I have my priorities, my peace of mind, my mental health, my family. Kwa sababu mi nafanya mziki, lakini siwezi kukubali ndo mziki unifanyishe mambo ambayo it's not in me. I am in control of my life and what I do.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umaarufu haujakuchanganya.
No.